Waziri wa mambo ya nje wa Kenya Monica Juma amekutana na mwenzake wa India Sushma Swaraj mjini New Delhi hii leo ili kuboresha uhusiano baina ya mataifa hayo mawili. Juma ambaye yuko katika ziara ya siku 3 nchini India kwa ajili ya mkutano wa tume ya pamoja alifanya mazungumzo ya ngazi ya juu na Swaraj. Kenya na India zimekuwa na uhusiano wa karne kadhaa nyuma kabla ya Uingereza kupeleka wafanyakazi wa Kihindi kujenga reli kutoka mji wa pwani wa Mombasa hadi Kampala. Waziri Swaraj amesema ugaidi wa kimataifa ni moja ya changamoto kubwa duniani na anaamini kwamba nchi zote ni vyema ziungane pamoja katika kukabiliana na janga hili. Mkuu wa idara ya haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet ameitaka Saudi Arabia hivi leo kuachia wanaharakati wanawake ambao inadaiwa wameteswa huko jela baada ya mamlaka kuwashutumu kutaka kuumiza maslahi ya nchi. Wanaharakati wanawake 10 raia wa Saudi Arabia wametajwa kwa kampeni zao na kutoa sauti ya hofu kwamba huenda wakakabiliwa na adhabu kali sana. Mwendesha mashtaka wa Saudi Arabia anajitayarisha kwa kesi ya watuhumiwa hao ambao wametajwa na makundi ya kutetea haki kuwa ni wanaharakati wanawake. Upande wa mashtaka umekamilisha uchunguzi wake, shirika rasmi la habari la Saudi Arabia SPA limeripoti wiki iliyopita. Mwanamke wa kwanza raia wa Moroko kupanda takriban milima 8 duniani, Bouchra Baibanou anataka kukitia hamasa kizazi kipya cha wanawake kufanya kile ambacho yeye amekifanya. Nia na ustahamilivu unaweza kukufikisha kileleni, amesema Baibanou mwenye umri wa miaka 49, wiki kadhaa baada ya kufika katika kilele cha Mount Vinson huko Antarctica. Amepanda milima ambayo ikijumuisha ni mlima wenye urefu wa mita 4897 ambao umehitimisha safari yake miaka 8, wakati ambapo Baibanou amesafiri kote ulimwenguni kupanda milima mirefu katika mabara mbalimbali. Mataifa wanachama ambayo yamo katika mkataba wa nyuklia wa Iran yanakutana Vienna. Marekani mwaka jana ilijitoa katika mkataba huo na haitokuwepo katika kikao cha sasa. Australia imeweka umuhimu wa juu kwa harakati za IAEA nchini Iran kwa mujibu wa mkataba huo maarufu kama JCPOA. Australia inaendelea kuunga mkono makubaliano hayo na imejulishwa na mkurugenzi mkuu wa idara ya nyuklia kwamba Iran inatekeleza kikamilifu nia yake ya dhati kuhusu harakati zake za nyuklia kulingana na mkataba uliopo. Mwakilishi wa kudumu wa Australia katika IAEA Brendo Hammer aliandika katika Twitter.